Ndugu zangu, napenda nieleze mafanikio yetu. Bulangwa tumeweza kufanikiwa kuweza kujenga shule zetu za msingi kama mnavyoona. Hivi karibuni tulipokea fedha kutoka serikali kuu zaidi ya milioni 60, lakini pia tumeweza kutengeneza madarasa matatu pamoja na samani zake. Ndugu zangu, mnayaona madarasa yale, lakini pia tukaweza kufanikisha kubakiza fedha zaidi ya milioni 8,400,000 ambazo tunategemea hivi karibuni tunaanza tena ujenzi wa madarasa mawili.
Diwani ananiambia tunachimba msingi, na siku ile nilikuwa niko nadhani nilikuwa mikoa ya kusini, akanitumia picha nadhani mmoja wapo. Wakina mama vijana wameshika majembe hapa wanachimba msingi wa zahanati ile. Nikamwambia mheshimiwa diwani, wewe hii picha ni ya Bulangwa. Hey. Bibilingaga bantu balisimba balichora maendeleo balichora zahanati bakuli ya chama. Nikamwambia mheshimiwa diwani, ndugu yangu, na mimi ngoja nipambane, tutapeleka matofali, tutajenga hilo boma, tutapamaliza. Na mimi nataka niwaambieni wana Bulangwa, hatutani hii zahanati inaisha.
Tulipopata fedha za kujenga madarasa, tulikuja tukashirikiana na wananchi pamoja na viongozi. Lakini kwa moyo wa dhati kabisa, naomba nitumie nafasi hii wananchi kuwashukuruni sana kwa moyo wenu ambao mliuonyesha katika shughuli za kujiletea maendeleo wenyewe kwenye miradi ya serikali. Hapa Mheshimiwa Diwani amesema mradi wetu huu ulibakisha fedha karibu milioni 8. Fedha zikibaki, maana yake wananchi wameshiriki kwenye shughuli za maendeleo. Hongereni sana. Moto huu wa kujitolea kwenye shughuli za maendeleo utaendelea. Kila tunapopata mradi tutashiriki kwenye shughuli za maendeleo.